Mnaniona mnang'aa jamani. Bwana, namshukuru sana mchungaji mahali hapa, ameendelea kunifungua na lingine.
Wangapi wanamfahamu huyu mama? Haleluya! Oh, Jesus. Ehe, karibu tena.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Nilikuwa yani nimekuja hapa Bonsite, yani na miaka 3 jamani, nilikuwa silali kitandani. Nikilala ninaumwa, ninaumwa mpaka ninashuka kitandani. Kwa hiyo namshukuru Mungu, mtumishi alipofika pale akaomba, kwa kweli nalala kitandani, nalala fofo.
Hebu piga makofi kwa Bwana. Ongeza makofi tena. Kanisa, sioni mtu mmoja akisema amina. Miaka mingapi mama?
Miaka 3.
Miaka 3. Hujawahi kulala kitandani.
Kitandani.
Ulikuwa ukilala kitandani inakuwaje?
Naumwa jamani, nasikia kufa, natoka kitandani kabisa, mwili mzima naumwa sana
Oh. Sasa Mungu amefanyaje?
jamani. Yale maombi mmepeleka pale, kuko shwari, yaani nalala.
Ehe. Wow!
Nikamwambia mtumishi anipunguzie usingizi.
Wow! Sifa na utukufu tunampa nani? Ongera mama, usimwache Yesu. Unalala kitandani, unamtukuza Bwana. Uzee wako utakuwa mwema, utakuwa binti mzuri, utawafundisha watoto wako wokovu na wajukuu watamjua Bwana. Oh, kanisa mseme amina. Umeambatanisha na sadaka. Ee Baba yetu na Mungu wetu, angalia mama huyu Bwana ana furaha sana. Miaka 3 amefungwa, hawezi kulala kitandani. Alikuwa akilala na mwili mzima mpaka analala chini, lakini kwa ukombozi huu Bwana umemkomboa, umemweka huru. Baba, nasema asante, sifa na utukufu tunakurudishia wewe, ni katika jina la Yesu, na kanisa lote liseme amen. Hongera mama, hongera, hongera, hongera.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Na kila sababu ya kumshukuru Mungu, niko mbele yenu nashuhudia matendo makuu Mungu aliyotenda juu ya baba yangu. Haleluya. Nakumbuka kipindi cha tulikuwa kule Checkpoint, baba yangu alikuwa anaishi maisha magumu sana. Watoto wake walikuwa hawamtaki kabisa.
Walikuwa wamtaki.
Hawamtaki hata aone nyumbani, hata kama akiwapigia simu, yaani hawana muda naye. Siku za watoto wa kiume ni wakubwa sana. Mtoto mmoja anaweza akawa mkubwa kama mtumishi pale Mzee Moses wa kiume, lakini walikuwa hawana muda na baba yao kabisa. Siku moja nikampigia simu nikamwambia, hebu njoo uonane na mtumishi. Baba yangu akatafuta nauli akaja. Akaonana na mtumishi wa Mungu. Mimi nakumbuka neno moja mtumishi alimwambia, umekanyaga kwenye madhabahu, watoto wangu watakuja. Haleluya. Hakika nimemuona Mungu. Kaka yetu mmoja alikuwa akija nyumbani anasikia boma, anakaa gesti, wala haendi nyumbani. Kama kuna msiba akienda atazika, anakaa mjini boma mpaka siku anaondoka. Nilimshangaa Mungu jamani. Mungu anajibu. Mama alimwombea sana,
Ongeza Yesu makofi tena.
akamwambia alete udongo kule nyumbani, akauombea, akaenda akaweka kule nyumbani. Jamani, familia yetu ilikuwa ni familia ya kimaskini. Watoto walikuwa waongei baba. Sasa kwa kama mjini, sasa kwa kwetu kuna umeme.
Wow.
Umeme unawaka.
Yes.
Juzi kaka yangu yuko mpaka sasa yuko nyumbani, kamnunulia baba yake TV, kamwekea dishi,
Wow. Hallelujah. Kila aliyekataliwa akakubariki katika jina la Yesu.
kaka yetu sasa hivi anajenga nyumbani, ameshapiga mabati, ameweka
Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kuniacha mpaka leo na huu uhai.
Amen.
Maana nimepitia mengi sana, mengi. Mengine na nyinyi ni mashahidi. Nilipokuwa naishi na msichana wa kazi mchawi, nilipokuwa tunakuja maombi hapa, mwanangu Teresia ni mateso alikuwa anapata, nyinyi ni shahidi. Lakini kupitia madhabahu hii, toka nimejua madhabahu hii, Mungu amenitendea kwa kweli.
Amen.
Namshukuru Mungu tuko hai, mimi mjukuu wangu, mwanangu Teresia, mwanangu Alfonsi, namshukuru Mungu kwa kweli.
Amen.
Pia napenda kumshukuru na mchungaji Yusufu, na yeye Mungu alimpa kibali. Akawa anafika hata kwangu kufanya maombi, kafika kama mara mbili. Lakini ule mguu alofika nao pale nyumbani kwangu, nimeamini ni wa Mungu mwenyewe, sio wa Yusufu.
Amen. Ongeza tena makofi.
Kwa sababu mimi nilikuwa nikiomba, si nilikuwa sijui kuomba. Pamoja pia na rehema zile mama anatuita hapa mbele, anatushushia ule upako, oneni, pokeni mafuta, pokeni mafuta. Kweli tupokee kwa imani na tusifanye masiara. Mimi nimemuona Mungu kupitia hivyo. Kwa hiyo na yale maombi nikawa naomba mwenyewe usiku ninaona. Niko kwenye maombi naomba, nanyanyua kabisa maombi. Naona kabisa watu wanaingia kwangu lakini ni wakichawi. Wanawake wawili wanaingia wamefunga vinani vyeusi na vyekundu. Sasa wanaingia wameshika mikia. Wanaingia kwa nyuma nyuma hivi. Kwa nyuma nyuma, kwa nyuma nyuma, lakini Roho Mtakatifu ananiambia achia moto wa Yesu. Achia moto.
Haleluya. Sema Bwana Yesu ni mshindi.
Bwana Yesu ni mshindi.
Sifa na utukufu tunampa nani?
Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Haleluya. Hongera. Baba, katika jina la Yesu natamka ile neema na uwezo na mamlaka. Tazama Baba, umetenda, umefanya. Angalia huyu mama umeheshimisha, umemponya mpaka leo ni mzima. Baba, sifa na utukufu tunakurudishia wewe, na akaendelee kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alitaka kumalizia yule mchawi kafa. Haleluya. Sisi tulichoma uchawi, hatujamuua mchawi.
Shalom kanisa.
Haleluya.
Shalom kanisa.
Amen.
Amina.
Umeingia kwa uvivu hivyo jamani.
Haleluya tena.
Shalom kanisa.
Shalom. Wamekusikia sasa.
Sana Mungu.
Amen.
Ndani ya madhabahu hii nimeona mkono wake kwa namna ya pekee sana.
Amina.
Tofauti na watu wanavyofikiria. Mfungo, unapofunga kuna kitu ambacho Mungu anaenda kukitengeneza.
Amina.
Alafu unapotoa shuhuda kuna jambo jipya Mungu analiandaa kwenye maisha yako.
Sawa kabisa.
Usikae na shuhuda ukasema hii ni ndogo, hamna kitu kidogo kwa Mungu.
Ndio kabisa.
Kila kimoja ni kikubwa. Namshukuru sana Mungu kwa ajili nimefunga. Ilikuwa siku ya Alhamisi usiku. Ikiwa naomba hali ikabadilika. Nikasema shetani, kama unaninyima nisiombe, sasa nasoma neno nione kama utanifunga ya macho. Nikaendelea kusoma neno mpaka saa 9 kama na nusu, saa 10. Nilipoenda usingizini, namshukuru sana Mungu akanionekania.
Amen.
Nikaona mwanga ambao ni sio kawaida ndani ya madhabahu hii.
Amen.
Nikawa nasema kuna maana niko kanisani nani kanipeleka kanisani saa hizi? Lakini namshukuru Mungu akawa ananiambia umefunga usiende mikono mitupu. Ni wakati wa ufunguo. Nasema ufunguo ni kitu gani? Sina cha kupeleka mbele ya madhabahu. Sina chochote hapa, hichi kilichoko ni kidogo mno. Sithubutu kupeleka madhabahuni. Lakini nikaambiwa ifikapo saa 2 kamili asubuhi utapigiwa simu ukafanye kazi, na hiyo kazi utakapofanya huo ndio ufunguo.
Wow. Sema wow.
Nikashtuka usingizini, nikasema ina maana nilikuwa naongea na mtu hapa. Nikasema ni saa 2 sitafika. Kama kawaida wanadamu tulivyo, huwa hatuamini mpaka kitokee.
Thomas.
Basi saa 2 kamili nilipofika, namshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana. Nilipigwa simu, nikaenda nikafanya ile kazi. Nikapewa kiwango kile kile nilichokuwa nimeambiwa.
Ndio.
Nilipokuwa nimekuwa nimeweka mfukoni, kitu kingine ananiambia, ah, si hauna hela, si uko nayo. Nikasema ah, hii inatakiwa nije pale pale madhabahuni.
Amen.
Karudi nikamshukuru.
Mungu nikaa nimekaa pale nyuma, kumbe mama alishazungumza jambo la funguo wakati muda huu, wakati anazungumza mimi sikuwepo. Nikaitoa ile sadaka. Wakati nimekaa nasema, mbona sadaka ni kidogo namna hii, Mungu?